Bila shaka leo ndio ile kesho tuliyokuwa tunaisema jana, si kumvizia tena kobe, bali ni kumpasua na gamba lake. Nimepata fursa ya kumpata mwigizaji maarufu ambaye anajulikana kwa jina lake ambalo ni Englishman. Labda tu mpiga picha wangu ataelekeza Englishman kiongea karibu ya kamera, kisha tuweze kuzungumza naye moja kwa moja jinsi ambavyo unavyoona kwenye shati lake Englishman ambaye jina lake halisi ni Collins Otieno. Labda tu tuelezee jina lako kwa kumfahamisha yule mtazamaji ambaye anakutazama.
Jina langu ni Collins Otieno. Watu wananijua kama mzungu mweusi wa Kisumu au Kisumu Englishman. You go to YouTube then you write Kisumu Englishman, unapata picha zangu, video zangu.
Labda tu jina hili la mzungu mweusi au Englishman lilitokanaje ama iliweza kuzuka vipi na ukaweza kujiita jina hili?
Kuna wakati kulikuwa na uchaguzi kule Marekani. Ilikuwa nadhani ni 2008 wakati Barack Obama alichaguliwa kama rais wa Amerika.
Changamka.
Kwa hivyo kulikuwa na waandishi wa habari wengi kule Kisumu na nikahojiwa na mmoja ambapo baadaye ndio watu wakagundua kwamba nina uwezo wa kuzungumza lugha sanifu ya Kiswahili kwa kutumia matamshi matamu yaliyokolea munyu, matamshi matamu kama ya tapeli mwenye tajriba hapana, kulipua makombora ya misamiati.
Hiyo speed light imekaa vibaya sana. Speed light imekaa vibaya.
Wakagundua ya kwamba pia kuzungumza kwangu lugha sanifu ya Kiswahili ni kama tu mtoto anapojihisi akiutafuna udoho udoho kama vile bazoka, chokoleti, soseji, kashata na kukamilisha kwa vinywaji vya sharubati za kukonga roho. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo nikakutana pia na Baraka Karama wa K24 na yeye ndio akanipea jina lilo hilo la Kisumu Englishman au mzungu mweusi wa Kisumu.
Shukrani sana kwa maelezo mazuri, na labda tu tukielezea kwa kifupi safari yako ulianziaje, na labda tu tukielezea maisha yako, ulizaliwa wapi na ulisomea wapi?
Nyumbani ni Kisumu au jimbo la Kisumu. Kwanza kabisa shule ya msingi nilienda shule ambayo inajulikana kama Migingo. Kisha baadaye nikaenda Bul huko sehemu za Chemelil. Baadaye nikaenda Awasi Mixed Secondary School, bado ni shule ambayo inapatikana katika jimbo la Kisumu.
Labda tu huu msukumo wako wa kujua Kiingereza na Kiswahili kwa pamoja tena kwa mkupuo, kisha ukazungumza kwa ufasaha, ulitokanaje?
Kila mara ninasoma, napenda kusoma, nina vitabu anuwai aina mbalimbali. Kwa hivyo ninasoma kila wakati, hata usiku wa manane ninaamuka nikisoma. Kwa hivyo na pia inanipatia muda mzuri wa kuzungumza na wengine au kuwasiliana na wengine.
Labda tu hapo kwa kusomea, niliona ya kwamba ulisema umesomea shahada ya uzamili kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Je, ni kweli ama ni fununu tu?
Ni wajua pia ni hali ya usanii kwa hakika, kwa bayana nilifika tu kidato cha nne. Sikuenda kwa chuo kikuu vile kule asilani au abadani.
Kwa hivyo tu ni ubunifu ambao ulibuni kisha ukasema kwamba ulisomea kule.
What
Lakini wengi wananiona kama wanalinganisha na Ken Walibora.
Mshtuko ukienda
Na Ken Walibora alipohitimu kidato cha sita alifundisha fasihi na lugha ya Kiswahili katika shule ya upili ya Sitatunga. Alipata shahada ya BA kutoka chuo kikuu cha Nairobi na shahada mbili za MA kutoka chuo kikuu cha Ohio State nchini Marekani.
Jaribu na Ndola amekaa pale kula video fiti.
Alikuwa profesa mwandamizi wa fasihi na lugha za Kiafrika kutoka chuo kikuu fulani kule Marekani. Kwa hivyo ni watu tu wanalinganisha na wakiniona wananiita Ken Walibora.
Na labda tu tukizungumzia zile istilahi ama niseme kwa Kiingereza jargons, words ambazo unazozitumia katika muktadha mbalimbali na katika uzungumzaji wako. Je, yanaambatana na muktadha halisi au unakopa tu maneno kisha unaweza kuweka kwenye mazungumzo yako?
Kwanza kabisa hapo nyuma kidogo nilikuwa nikiandika barua nyingi sana kwa Gazeti la Standard, gazeti la Nation, na ukiona maandishi hayo au matamshi hayo yana pia vile niliandika, ndio najua ya kwamba basi ni lugha sanifu.
Naam, na labda tu yanaambatana na labda nyanja ambayo unayazungumzia. Kwa mfano, wakati ambapo unahojiwa kisha unaanza kuzungumza maneno ambayo labda unazungumzia misamiati mitano kwa mkupuko kwa wakati mmoja, je, yanaambatana?
Yanaambatana kwa sababu vile jinsi nilivyosema hapo awali ya kwamba napendaga kusoma, na ukisoma basi unapata experience ama itakuwa rahisi kujua nikiongea jambo hili, lenye tafuata ni hili, inaenda hivyo hivyo. Kuna wakati niliojiwa na Franklin Macharia kutoka K24. Alikuja Kisumu kutoka Nairobi, naye tukazungumziana, pia akagundua kwamba nina uwezo wa kuzungumza lugha sanifu ya Kiswahili bila wasiwasi wala tashwishi, bila tashwishi wala tashtiti, bila jekejeke wala kufurukuta, bila dukuduku wala mtafaruku, bila wayowayo wala kiwewe chochote. Akagundua kwamba mimi huzungumza lugha sanifu ya Kiswahili, ije baridi shadidi, upepo wa chamchela, upepo wa dhoruba, upepo wa halibari, ije mvua za mawaga, mvua za mkaragazo, jua la utosini linalowasha kama pilipili udaha au kidonda kinapotiwa dawa. Kisha baadaye aliweza kunipatia karibu 40K, shilingi 40,000 hivi. Franklin Macharia.
Na kuna msamiati ambao huwa unatumia ama niseme kauli yako, unasema kwanza kwamba success is never ending, failure is never final.
Final.
Huo unamaanisha nini?
Oh, maybe kwa mfano kuna wakati nilikuwa mahali nikiojiwa na waandishi wa habari hapo nyuma kidogo, nilipozungumza wakasema, "Ah, bwana wewe, matamshi yako ni yale ambayo yasiyoeleweka, yasiyoandikika wala kutamkika." Pia waliona ya kwamba labda yale ambayo nilikuwa nazungumzia ni hayakuwa yana make sense. So hapo niliona wakati huo niliona ya kwamba labda nilifail mahali, so ilibidi saa zingine nikiwa mahali natumia lugha, situmii, how do you call them, grandiloquence or bombastic or misamiati mikubwa mikubwa. Saa zingine unaweza kuta ya kwamba niko mahali na ninaongelesha wengine. Sasa mtu atashangaa akisema kwa sasa mbona umetumia matamshi makubwa makubwa, na mimi kwa upande wangu naona tu ni kawaida. Kama starehe za paka kunawia mate, au starehe za punda kuogea vumbi, au starehe za nyani kuchupachupa au kurukaruka kwa tawi moja hadi jingine.
Naam, bila shaka, na labda tu kwa manufaa ya ule mtazamaji ambaye anakutazama, wapatikanaje hasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni wengi wanataka kujua siku ya leo wewe Englishman unapatikanaje, na ni wengi ambao labda ni siku yao ya kwanza kukusikiliza wewe na kukutazama kwenye runinga, unawaambia unapatikanaje?
Kwa TikTok ni Kisumu Englishman, kwa YouTube ni Kisumu Englishman. Na pia labda kama mtu anaweza kuwa na swali lolote, anaweza kunipigia kwa kutumia ama kutuma arafa kwa 0728030634. Na pia mtu atagundua kwamba this is Collins Otieno, master narrative intimately embedded in the history and the heritage of a continent, master orator in English and Kiswahili who vows his listeners wherever he speaks, the most eloquent Kenyan alive, whose vigorous artistics and intellectual activities represent the spirit of the age. One who is able to speak using grammatical sentences and appropriate vocabulary, habitual, circumlocutory, transformational, tautological, periphrastic or technical jargon, man with sensuous imagery, brilliant colors and evocative language.
Naam, bila shaka asante sana, na kesho ni siku kubwa sana. Hasa nataka uigize kwa dakika, kutumia tu sekunde 3 ama niseme muda wa saa moja tu, dakika moja, dakika moja.
Itakuwa siku ya Ijumaa na wenzetu Waislamu walikuwa wamefunga.
Na pia nimejawa na furaha kama mzazi aliyejifungua pacha salama salimini kwa sababu Her Excellency Madam Rachel Ruto alialika wenzetu kule katika Ikulu. Ni jambo la maana sana kwa sababu alisimama juu ya kiduta cha ukweli na uaminifu wake, hakikisha kwamba analeta Waislamu pamoja. Na pale wajua watu wanazoea hapa nje, watu wanazoea labda chai ya chapwa au chai ya kilimbi, chai ambayo haina maziwa au chai ya mkanda. Labda wengine wamezoea nyama ya msikita au nyama ya mtanda, nyama kavu iliyokaushwa kwa jua au kwa moto, nyama iliyokatwa kwa urefu kama kamba na kuanikwa au kubanikwa. Labda watu wamezoea ugali na supu ya makongoro. Kongoro ni mguu wa ng'ombe aliyechinjwa, lakini pale wakifika basi watajionea mengi. Asante.
Sam, nashukuru sana. Huyo amekuwa Englishman au ukipenda mzungu mweusi kutoka Kisumu. Tumeweza kuzungumza naye na kama ulivyotazama ama ulivyosikiliza, ameweza kuyazungumzia mambo mengi ikiwemo istilahi ambazo anaweza kuzitumia, na anasema kwamba hatua yake kuu ama kile ambacho anachokifanya ili kuweza kuyatamka istilahi hizo ni kwa kusoma vitabu vingi ili kuweza kujizolea malighafi tele. Kufikia hapo sina la ziada. Nimekuwa mwasilishaji wako wa Kufa Kuzikana, Alfred Lobaola.